Mtu anajifunga ni kuutesa, anautesa mwili wake. Tuko kwenye fasting. Na ukiangalia kwenye historia ya Bible, manabii walifunga, walimu wa neno walifunga, wafalme walifunga, maaposto walifunga, makuhani walifunga na watu wa kawaida walifunga. Kwa hivyo fasting, prayer and fasting ni ya kila mmoja ambaye anasema Yesu ni Bwana. Na nikasema Sunday ni kumtafuta, tunamtafuta Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Acts chapter 13 verse 1 and 2, tutasoma Matendo ya Mitume 13. Inasema hivi: na huko Antiokia katika kanisa lililokuwa palikuwa na manabii na waalimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri. Na ukifast na uombe, unapomfanyia Mungu ibada, huwa anakujua kwa jina lako. Praise the name of the Lord. Maana hauwezi kuambia mtu wewe huwa una fast unanikumbuka na wewe unakula. Hakuna wakati Mungu atakubariki kwenye maisha yako. Maana fasting na maombi ni kujitolea, mtu anajitoa, ni dhabihu inaitwa ya self sacrifice. Na ukiona Bible mahali inasema mtu ajitolee, inakuanga na baraka yake ya aina yake. For example, fasting, prayers. Maana kuna akili nilisema hapa ndani ya mtu, akili ndani ya mtu. There is a unit of mind inakuanga kwa mtu, akili ipendangi kuchoka. Kuna akili ndani ya mtu itakangi maombi, haitakangi kufanya kazi ngumu, haipendi kuchoka. Kwa hivyo ikifika ni maombi, haitaki uombe. Ikifika ni kufunga, inakwambianga usifunge, utateseka bure. Kama ni giving, inakwambianga don't give. Na kitu chochote ambacho unajitolea, nitarudia tena, kitu chochote huwa unajitolea kinagharimika, huwa kina gharama kubwa kwenye ufalme wa Mungu. Umenielewa? Everything that you pay price, it has price ya Z, price ya C, P-R-I-C-E. Ina price, thawabu, P-R-I-Z-E, price kwa Mungu. So the more you give, you pay the cost, the great is the reward. Hata maandiko inasema heri wale wanaochukiwa na kunenewa na kudhihakiwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, maana they shall be greatly rewarded. Watapokea a great reward. Maana kuna akili ndani ya mtu, ukikosewa inakuambianga unamunyamazia kwa nini? Ukimunyamazia atakukalia sana. React. Teach her, teach him a lesson. Hiyo akili inakuambianga hivyo ni akili ambayo haitaki ulipe gharama. Gharama ni kusema ukikosewa unanyamaza. Si ni kweli? Unanyamaza tu. Unanyamaza, unajua ni kweli ameniumiza moyo, lakini siwezi mpiga, siwezi mnyamazia, siwezi mchukia, siwezi kaa mbali na yeye utukute hata akinisalimia sitamsalimika. Unalipa gharama ya kumpenda. Na ndio unaona kwenye love, Yesu alilipa gharama zingine zote msalabani, lakini gharama ya upendo hakulipa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo Yesu hakulipa. Hakulipa maombi, hakulipa fasting, hakulipa ya upendo, lakini ya malaana alilipa. Ya magonjwa alilipa, ndio tunapona. Amen. Ya poverty alilipa, ndio tuwe matajiri. Lakini akatuambia tuombe kila wakati. Akakuachia nafasi ya kujilipia gharama kwenye maombi. Jesus can, hata kama anatuombea na Roho Mtakatifu anatufundisha jinsi ya kuomba, gharama ya maombi inakuanga ya individual yako mwenyewe. Ndio unaona mikutano ya maombi haina watu wengi. Saa hii tukisema tuko na music extravaganza, kuna music extravaganza, watu wakuje Friday usiku turukaruke huku tuibe, tutakuwa na waimbaji wakubwa fulani, tutakuwa na mwimbaji kutoka Nigeria. We utaona vile kwanza tutakuwa na Narekiremo. Inaibangwa hivyo? Narekiremo na ukirimo. Tutakuwa na akiremo, tutakuwa na fulani, tutakuwa na fulani. Watu watakuja kwa sababu wanataka kubarikiwa. Wacha niseme hapa, Friday tutafunga.
Tukuje tushinde tukiomba, utakuta kanisa ni kakuota. Akili fulani ya kujilipia gharama. Praises haujalipa gharama. Maana kuimba hapa hata tuongozwe sifa, hata kuabudu si tutaflow. Lakini na ndio unaona wakati wa maabudu kuna watu wakati tunaabudu they don't zama. Wao wakiabudu wanaabudu tu hivi, maana kuna akili inamwambia usifunge macho, kaa ukiangalia watu. Inua Bwana, inua Bwana. Unainua Bwana na watu. Unastahili ukiinua Mungu moyo wako unashikamana na Mungu. Sasa shetani anakuambia wacha kulipa hiyo gharama, maana ukilipa hiyo gharama unaumiza ufalme wake. Pay the cost. Tell your neighbor, pay the cost. Na fasting na maombi na worship ni vitu ambavyo tunalipa gharama. Do you want to know? Enda kwa YouTube. Enda kwa YouTube. Angalia gospel music. Wimbo yote ya praise, views zake zinakuanga juu kuliko a worship song. Mimi nikuja kushangaa katuni ndio inakuanga na views nyingi kuliko ingine. Katuni. Vitu. Nilikuta katuni ingine iko na 7 billion views. Ukienda kwa wimbo wa kuabudu utakuta hata kama uko na 2 million, wimbo ambayo watu wanasema ni hit ya gospel iko na 15 million. Haya. Maana kuna akili ndani ya mwanadamu. Shetani hatakangi mtu ajilipie gharama. Na chochote unastahili unajilipia gharama ndio kina thawabu kuu. Kama unanielewa sema amen. Hebu angalia. Kneeling down kuomba ni kulipa gharama. Nitapiga magoti, nitaabudu. Nitaomba nikiwa nimepiga magoti. Nitazama. Maana kuna gharama ninalipa na magoti. Nasikia uchungu, ninainua mikono, lakini ina faida yake. I'm paying the cost ya kumpatia Mungu ibada. Wacha tusome nikiwa nimepiga magoti, Acts chapter 13 hiyo nasoma verse 1. Angalia Bible yako hapo, hata wale wako juu. Na huko Antiokia kulikuwa katika kanisa lililokuwa wapi? Lilikuwako, palikuwa na manabii na nani? Nao ni Barnaba na Simeoni aitwayo na Lukio Mukirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Verse 2 inasema walikuwa wanafanya nini? Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema. How do you expect the Holy Spirit to speak to you if you are not giving service? Wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema. Na unataka Roho aseme na hakuna gharama unalipa. Si mnataka kusikia Mungu? Jilipie gharama. Wao walikuwa ni walimu na manabii. Hebu turudi kwa service sasa kwa screen ndio watu wajua nione. Kanisa, kama tuko pamoja nisalimie hewani. Hiyo akili usipoifukuza kwenye moyo, mawazo yako, you are going to struggle. Friday nikiita na anointing service, najua watu wanakuja. Kama Friday tulikuwa almost 400 kwa service zote mbili. Maana watu wanapenda kuombewa, wanataka muujiza. Lakini Pastor James akiitana na Pastor Samie Morning Glory, unakuta ibada za maombi zina upungufu wa watu, maana kuna akili inakwambia usilipe gharama, usijilipie gharama, usijilipie gharama. Inaitwa self sacrifice. And everything that is self-sacrificial offering, it has great reward of great value in the eyes of God.
Kama mnanielewa mseme amen. Are you understanding what I'm saying? Yes, praise him. Utakuta ibada za kuabudu. Najua nyinyi mnakujanga mnaomba pamoja. Si ile ya kwenda muhio kwa maombi ya dakika 2 alafu sifa mnafanya practice 2 hours. Maana kuna akili haitakangi kuchoka. Hata kuna watu hapa fasting kwao hawawezi. Wanasema mimi hata kama Pastor Gitahi anatangaza kwangu fasting sinanga neema, na wewe hiyo neema hauna. Expect in the rest of your life uta struggle spiritually. Mapepo ikishuka, the first stage ni kwako. Waku niko kulikoragwo stage ya mbere ya ngoma. Stage ya kwanza ya mapepo kurad ni wewe, maana hutaki kujilipia gharama. I'm speaking in the spirit. Na ninanenea moyo mmoja ambao haupendi kuchoka kujitoa kwa Mungu. Ukisoma Isaiah chapter 58 and verses 5. Wacha niwasomee. Isaiah chapter 58 and verses 5. Bado mnapenda Pastor Gitahi? Good. Nawafundisha. Sasa hapa tukisema tutakula nyama choma na ninawaitia, nani ataniambia hataenda? Tutaenda sisi wote, si ni kweli? Nikisema niko na mbuzi na Bible na mkumbuke tulia before tusome hii scripture. Francis tutaisoma baadaye, iondoe kidogo. Tulienda Israel na my wife, tukaenda pale kwa mahali Petro Yesu alimwambia Matthew 18, Matthew 16. Upon you I shall build, wewe ndio utafunga, whatever the church of the gate of hell shall not prevail. You remember? Mahali tuliingia na hapo kwa ile madhabahu tulikuta mbuzi. Tulikuta mbuzi iko hapo, ilikuwa ni wa Greece. Walikuwa wanatawala Israel by then, dunia nzima. Tukakuta mahali palikuwa wanatoa sadaka zao za mbuzi. Ni Mungu wao alikuwa anatolewa hiyo. Na hiyo ndio ilikuja ikaitwa goat eating. Sasa sisi tumekuja tumepandika niko na ka goat eating. Mtu yote anaendaga goat eating anakuanga akiabudu Mungu mwingine. Na Bible imesema tusitoe ibada za sanamu, tusisifanye. Kwa Wakristo ambao wameokoka hakuna kitu kama goat eating. Kwa hivyo situitie kuchinja. Wewe pika mbuzi lakini iite jina ingine, tufanyie Bwana ibada. Mnanielewa? Maana na ukiangalia every goat eating the result si kuna kuanga na pombe, si kuna kuanga na vitu mbaya, sina kuanga na miogithi, sina kuanga na umalaya. Kuna mtu anaenda goat eating anatoka na mimba. Kuna mwingine anaenda hapo boma yake inaharibika because ni kafara, ni miungu inatolewa sacrifice. Ukienda Israel utaenda hapo utakuta mahali miungu hiyo ilikuwa inachinjiwa. Hii kondoo mnaonanga inachorwa kwa picha, na ndio shetani amejifananisha na hiyo kondoo, hiyo mbuzi, goat. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwenye ufalme wa giza, ufalme wa adui, adui anajua watu wakijitoa kwa Mungu. Wacha tusome hiyo Isaiah 58. Isaiah 58 verse 5. Tutasoma pamoja haraka haraka. Tusome pamoja. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyochagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake na kuinama kichwa kama unyasi? Okay, my point iko hapo. Wacha niunganishe hilo neno na Psalms 69 verse 10. Psalms, na tutasoma na English alafu na Kiswahili. Zaburi 69 and verses 10. Kuna kitu nataka niwafundishe hapo. Haya, tuende pamoja. Nilipolia na kuadhibu roho yangu ikawa laumu. Tusome na English. When I wept and chastened my soul with fasting. That was to my... Sijui kama ile Bible hiyo ni ile tunasomanga au hii ni ya kawaida. Wacha tusome hii. When they see me seeking for more of you with weeping and fasting, they all just scoff and scorn at my when they see me seeking for more of you with weeping and na Kiingereza imesema hiyo ingine, chasten is afflict. Kutesa. Ni kutesa, unatesa soul yako. We unaona mchezo, chakula iko hapa. Jane uko job, Frani uko job, kama uko job, umefunga siku 3, watu wanakula chakula. Na niliwaambia hapa, mtu akiwa fasting anasikianga mpaka metuko, mahindi ya kuchemka inanuka. Sasa hii hakuna mtu anaweza sikia. Enda siku ya kwanza fasting na ya pili, upite mahali pako na chapati 200 mita, utasikia kuna mahali panapikwa chapati. Ni kweli? Hata mahindi ya kuchemsha mtugo unaisikiaga harufu, na ingine ambayo hata hausikiangi saa hii, gima. Ugali hausikiangi kuna harufu. Ukiwa kwenye fasting mpaka kukipikwa ugali kwa neighbor, ukipitia mahali unajuaga ni ugali inapikwa. True or false? Na hapo ndipo Bible inasema unautesa your soul. Soul ni kusema the soul is where the decisions are made. Praise God. Inaitwa nini na Kiswahili? Decision making. Kukata nini? Kauli. Kauli hufanyiwa kwenye moyo, the decisions making. Wewe unasikia ndani yako, I can eat ugali, but for 7 days I am before God. I am seeking God, so I am afflicting my soul. Natesa nafsi yangu, roho yangu nimeitesa. Na ninasikia mama unapika jikoni, unasikia mchuzi na kupiga, hauwezi kutest chumvi maana uko dry na wet fasting. Sasa unaambia mtoto, je, hiyo chakula huyo husband your wife, hiyo chakula iko na chumvi na haukuli, wewe si mgonjwa, haujafungiwa na daktari, ni personal decision, inaitwa self sacrifice, na hiyo ndio inakuanga effective before the eyes of God. Kama naongea na mtu aseme amen. Mmenielewa? Yes. Na hiyo na mbinguni fasting ina act kama catalyst. Catalyst ni kusema it quickens the spiritual reactions. Unakutanga kama Mungu alikuwa akuje next year mwezi wa 4, ukiendelea kufunga unamsongesha, maana anaona dhabihu unayotoa kwake. Naomba Roho Mtakatifu ashuke kwako. You afflict your soul mbele za Mungu. Watu wataona ni utoto kwa sababu unakonda, wataona kama hauna akili, lakini mbele za Kristo kuna reward. Mungu ataweza kukubariki. Hallelujah. Kuja nikufundishe. Wale ambao wamefunga hapa wakwambie the result wamepata. Nitasoma Psalms 35 verses 13. Psalms 35 verses 13. Thank you Jesus. Thank you Jesus. I hope kanisani tuko sisi wote. Unajua nataka kama ni kurekodi urekodi, na kama uko na simu usiwe uko mahali kwingine, maybe watu wa media. Ndio nimewekea Bible, ndio nimewekea Bible, ndio tumeweka Bible. Haya tusome hapo Psalms 35 verse 13. Twende pamoja. Turudie tena. Bali mimi, koma, walipougua wao, nguo yangu ilikuwa gunia. Nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga, maombi yangu yakarejea kifuani mwangu. When you are fasting, maombi inakujanga on your chest. Unasikianga kamoto kazuri ndani yako. Simrudishe maombi kwenye kifua chenyu, iwe ni pilo yako. Alijitesa, walipougua wao, nguo yangu ilikuwa gunia. Gunia ni kusema hauvai, umejitesa, umejitoa, hauoni urembo wako, hauoni ubeauty wako. Kile unaona, unatesa nafsi yako kwa kufunga, nayo maombi yako yakarejea kifuani. Unajua kwa nini? Niliwaambia when you are in fasting, mbingu inakaanga kama Mungu hawezi, ni ngumu Mungu akujibu siku ya kwanza.
Kuna brother mmoja alifunga. This is a very true story. Alikuwa anaombea jambo fulani for 7 days. Akaanza day 1. In the first day of fasting, maombi yake ikajibiwa. Kwa utoto, nitumie jina ujinga ya huyo brother, akasema kile nilikuwa naombea Mungu amejibu. Aka break fasting. I think kutoka hiyo ndio Mungu alisema atakuwa akifunga mbingu ya mtu mpaka amalize fasting. Mbingu maombi ya mtu ukiomba, ndio unaona nilisema ukiwa kwenye fasting, kwaya praise God. Tuko pamoja? Nisikize. Unaona wakati unaomba na unafunga, maombi ya mtu inakaanga umekaukiwa. Nilisema hata si tukiongoza ibada hapa, hata tukihubiri, ukiwa kwenye fasting, na ndio unaona wale wanaendanga kuhubiri crusade, evangelist wale wako hapa, wale wanahubiringi kwa open air. Wacha kufunga siku hiyo, unaenda kusimama kwa madhabahu. Funga before, alafu ikifika siku yako kula shiba. Maana katika anga umeshinda tayari. Haleluya. Maana utaenda kuachilia power ukute hauna nguvu za kutosha. Lakini you prepare for the battle before you possess the gates. Praise the name of the Lord. Maana tulikuwa tunafanya utotoni, siku ile unaenda kuhubiri. Ndio tulikuwa tunafanya. Ukialikwa mahali kuhubiri, Pastor Jaramba, siku hiyo hautakula kwa sababu unaenda kuhubiri. Ati nitakula nikimaliza kuhubiri. Nikaona sasa nilikuwa tunafanya hivyo kitambo. Nikaona sasa, imagine mimi nahubiringi kama kesho nitahubiri the whole week. Na sasa iwe ninakula, nina fast, alafu ninaenda kukula baada ya kuhubiri. Ndigokeheja muno mwaka mugima andu a Ngai. Sasa unakuta vita inatakaga unapigana mbele. And I declare in Jesus' mighty name. Inua mkono wako ni make declarations. You are unstoppable. And once you decide to fast and pray, you will have breakthrough in Jesus' name. Wakati unaomba na kufunga, weka mkono chini. Maombi yako inarudingi kwa kifua chako hapa. Si ni kweli wale wanaomba? Unasikianga kabisa maombi, hata kama unang'ang'ana, una breakthrough, unapenya, lakini maombi unasikianga kama imerudi kwa kifua. Ndio unaonanga mtu anapenda Mungu sana, unasikia hata unarabashaika peke yake. Maombi iko hapo. Wakati ume break fasting, maombi yako sasa ndio Mungu anakuja kuikagua. Maombi yako sasa inaanza. Iko manukato mbele za Kristo, unaona ameanza kujibu. Na ndio unaona wakati ambapo umefungua fasting, baada ya siku mbili siku tatu, ukiombewa unapokeanga nguvu haraka kuliko wakati ulikuwa kwenye fasting. Hakuna kitu kigumu kwa mapasta kama kuombea watu wakiwa fasting na umewaita hapa mbele. Mbona matigo wa kathirini. Hata ukiombea namna gani anakaaga hivyo tu. Ako fasting, ako tuned in the spirit. Huyo mtu a break fasting kidogo, baada ya siku tatu kuja umuombee, umwekelee mkono, ataenda huko. Atashindwa. Kwa nini nikiwa fasting kuna vile siku anapokea nguvu? Wakati siko fasting napokea nguvu. Maana fasting unatoa dhabihu kwa Mungu, na lazima Mungu agoje umalize dhabihu yako ndiye aweze kujitokeza akuje kwako. Kama tuko pamoja sema amen. Wangapi wananielewa vile nasema? So as you fast and pray, you bring surrender, you surrender of, it is the surrender of body, soul and spirit. Nikimaliza nitasema hivi, maana nataka kumaliza. Wacha nitaje point 5 haraka haraka ziandike za fasting. Number 1, fasting is the most powerful spiritual combination. Is the most powerful spiritual combination. Combination ya nini? Fasting unaweza icombine na sifa, unaweza icombine na kuabudu, unaweza combine na maombi, zinaenda hivyo. Fasting una combine, inaitwa corporate fasting. Corporate mnaweza shikana watu wawili watatu, mfunge pamoja, yani mtoe ibada. So it is the most powerful spiritual combination. Ni combination ya vitu kadha wa kadha kwenye maisha yako. Fasting inaweza ambatana na giving. Unasema I want to give 20,000 as a sacrifice to God. Nikimwambia Mungu thank you, a self sacrifice giving. Lakini kabla nitoe, I want to fast for 3 days ndio nipeleke hiyo sadaka kwa madhabahu. That is combining your giving with fasting. Kwa hivyo mimi ningesema fasting ni kama mboga. Praise the name of the Lord. Wacha utumie mboga gani?
Tutumie mboga ya kawaida, sukuma wiki or cabbage. Mboga inaweza kula nini? Ugali. Inaweza kula nini? Inaweza kula nini? Dengo. Inaweza kula nini? Yaani nyeni, mboga inaweza kula kila, unaweza kula hata unaweza kula na ice cream. Kama manya nina ice cream. Ai. Mnanielewa? So fasting inaweza kuingia katika maeneo yote. It is the most powerful spiritual combination. Kama tuko pamoja sema amen. It's very effective. You want to be, unataka kuolewa na you want to confirm huyo kama ni right brother. Utafanya nini? Let me fast for 3 days. Nijue kama he is the right person. She is the right person. Number 2, the true fasting brings humility and alignment with God. The true fasting brings humility. True fasting inaletanga unyenyekevu. Wale ambao wameshindwa kunyenyekea, kama mtu akikuja juu na wewe unaendanga juu, akijijaza unajijaza. Ukitaka hiyo ujazo iishe, ingia fasting, utaenda chini. Fasting hushusha kiburi cha mtu, inakuhumiliate. Na inafanya nini? Inafanya area zako, laini zako na Mungu ziwe sawa. Inaitwa alignment. Wale wako na magari hapa, unajua ukiwa na gari unapeleka, wakati mwingine ukiachilia steering unaonanga gari inaenda side. Ukienda unaambiwa miguu inataka alignment. Alignment ni kusema kuna mguu mmoja imekaa kando. Kwa hivyo ukiachilia steering gari inavuruta pande hiyo. Kwa hivyo unaenda unanyoshewa miguu ndio ikae straight. Hata ukiachilia steering inaweza kwa straight, gari itaenda peke yake bila kwenda hivi. Kuna watu fasting huwa inatusaidia kama unaendanga kombo kidogo, fasting inakufanyia kitu kinaitwa wheel alignment, spiritual alignment, ndio ukae kwenye laini ya Mungu. Ambia jirani yako ni kweli hiyo. Haleluya. Kama kuna tuvitu tunakusubuanga, fasting inakuweka kwenye laini. Laini. Si ya kuchukua laini. Kama mtu mmoja aliniambia nimchukulie laini. Animpigia simu akaniambia, Pastor Gitahi, na kusingizanga kwa redio, joera laini. Nikamuuliza laini gani nimchukulie laini? Ujue kama hii shida, kuna mwanaume anataka kunioa na huyu mwanaume anataka unichukulie laini nijue kama ni yeye. Nikamwambia we, mimi sichukuliangi watu laini. Nikamwambia nitakusaidia, funga na uombe. Because fasting itakuweka sawa sawa na laini ya Mungu. Inua mkono sema I will fast. Na mahali nimetopotea kidogo nitarejea. Haya. Unajua fasting inasaidia hata mtu anaongeanga sana mpaka anakuwa alignment. Unaenda align, mdomo yako inakaa vizuri. Unajua kuna mtu anaweza funguliwa macho ya kiroho. Ujione, unajua mtu anakuanga kirohoni unaonekana. Ujione kirohoni na ujione ni sura yako. Alafu unauliza huyu ni nani na ni kama mimi? Unaambiwa ni wewe spiritual. Hapana. Unasema mimi mdomo yangu inakuanga hata ukiweka kabilo. Hii kiromo ya juu na hizi inakuanga kabilo hapa. Lakini mimi nikijiona rohoni naona nimekaa yeye. Kwa nini nimekaa? Unaambiwa kirohoni kile kinakuleteaga shida, you need spiritual alignment. Maneno yako ya kinywa inataka iwe aligned. Unakoseaga sana ukiongea. Kwa hivyo fasting hurudisha kinywa chako straight. Hapo najua amen ziko chini kidogo. Hallelujah. Number 3. Another benefit au faida kubwa ya fasting, it breaks the power of flesh and demons. Hiyo sitaongea sana, niliongea Sunday. It breaks the power of flesh. Wale wanafanyanga dhambi, wanasikia kufanya dhambi. The flesh, fasting breaks the power of flesh and demons. Nguvu za mapepo ambazo zinakuattack. Number 4, it kills unbelief and brings answers to prayer when nothing else works. Very important point. It kills unbelief. Fasting hufanya unbelief ni kusema unaombanga unaona kama Mungu hakusikii, unakuanga na shaka. Ukizoea kufunga sana na kuomba, fasting huja na kuwa hiyo kutoamini. Unaanza kuamini Mungu, unaanza kupenda Mungu. Uliza watu wale wamekuwa kifast baada ya kuja hapa, watakwambia mimi pastor, kutoka utufunze fasting, nikaanza fasting. Nilianza kupenda Mungu sana, nikaanza kuaminia Mungu, hata kama sina chakula naaminia Mungu, because It kills unbelief and it brings answers to prayer when nothing else works. So fasting, kuna pengo huwa inajaza mambo mengine hawezi kufanya. Hallelujah. I can pay your school fees today, but fasting, hata kama haikulipa leo ukifunga, fasting itakuwa effective baadaye hivi kwamba school fees utalipa miaka yote. Mimi nitakulipia mara moja, lakini baada ya kufunga na kuomba masiku kadhaa, fasting itafungua mlango na school fees haitakuwa tisho kwako. Kama tuko pamoja sema amen. Mimi nitakuhurumia siku moja, lakini ukifunga ukiwa aligned with God, utakuta baada ya kufunga na kutafuta Mungu, the belief, unbelief inaondoka, the answers za maisha yako zinaanza kuja, unaanza kuona mambo makubwa yanatendeka. Point ya mwisho, prayer is the battle, not preparation for the battle. Prayer is a battle. Very important point. When you pray and fast, inakuanga ni vita, lakini haikuangi ya kupigana vita. Prayer is the battle, not preparation for the battle. Nasema hivi, Baba, ninafunga, naomba. Kuna vita ninaiona iko mbele yangu, nataka niipigane. Ni kweli, kwa sababu ulikuwa ufukuzwe kazi. Fast kwa sababu ya that impending danger. Lakini fasting, ukiamua kufunga na kuomba, haikuangi ya kukuandaa kupigana vita. Inakuanga vita. Umetangaza vita. Na ukitangaza vita, mpendwa, shetani anajua umeingia kwenye vita. Bwana asifiwe kanisa. Hebu tukuje physical. Wakati jeshi la Kenya KDF, Kenya Defence Force, wameingia na Amazon, wameingia Somalia, Mogadishu na huko Kismayo, huko kote kupigana vita. My sister and my brother, Al-Shabaab wanajuanga jeshi iko kwenye maeneo. Niuliza brother mmoja wa hapa kanisani, mwanajeshi huko Wambua. Nikamuuliza mnapigananga, mnalala saa ngapi na hivi? Akaniambia wanalalanga na intervals. Wana shift. Kama wako askari 100, huyu analala 2 hours, huyu anaamka, huyu analala 2 hours. Wanaendanga hivyo. Ndio Al-Shabaab adui wasiwa-attack. Wako hata kama wanalala, wanalalanga na bunduki ikiwa on. Hauwezi kuweka bunduki chini because the enemy can attack you anytime. You know why? The reason they are in the battle. Kuna mwanajeshi, labda kuna mwanajeshi hapa, ako hapa. Kuna mwanajeshi sahi ako leave. Akiingia kwake amevua mavazi ya kijeshi, ameenda kwa familia yake, akifika kulala hana bunduki, analala kwake kama katoto. Lakini akiwa vitani hatalala kama mtoto, ako kwenye battle. So fasting is not the preparation for the battle. It is battle. Tell your neighbor it is battle. Yeah, ni vita. Umetangaza nini? Vita. Si kutangaza kwa mwanzo wa vita. Umetangaza, ukiamua kufunga kuanzia kesho, umetangaza vita. Na itakuwa ni vita, maana mapepo itajua huyu ameenda kutafuta nguvu. Mliona hapa Friday nikiomba, nikaanza kuombea mtu alikuwa hapa chini akifanya signs za shetani. Maana ni demons manifestation. Nikisema fire, power, anaanza kuonyesha ishara za shetani, signs. Kwa nini? Kwa nini unajua mapepo inafanyanga hivi? Mkujange Friday na waombea. Ukiona mtu ameanza kufanya signs za shetani hivi, anaanza kufanya hivi, kuna mwingine alitufanyia hivi, sitaki kuinua hapa, hiyo sio mzuri, ni ya kusifu shetani. Ninamuombea. Hata kuna kijana mmoja hapa nilimuombea. Walikuja tu Friday namuombea. Akasimama hapa mbele yangu nikimuombea. Akakaa hivi, akakaa hivi. Nikajua, oh, hiyo ni kusema namtukuza shetani. Nikiomba anafanya hivi. Niliuliza mmoja kwa nini anafanya fanya vidole hivi. Akasema ni reinforcement anaitisha. Anaitisha mapepo inaitisha nguvu kutoka kwa master wao shetani. Ndio wanafanya hivi. Ndiyo zile power ninaachilia hapa Ya Mungu, ya nguvu za Kristo Yesu, za Roho Mtakatifu na moto, ndio awe effective. Wengine wanavaa t-shirt nyeusi. Kuna moja agent alisema huwa wanavaa vest nyeusi ikiwa bulletproof yao, ndio ukimrushia power hiyo bure, hiyo t-shirt, hiyo vest nyeusi au t-shirt nyeusi amefunika na huko ndani, ati inakinga moto wa Mungu. How? Marohea. Na kama kuna ka agent hapa kaanza kuchomeka hiyo t-shirt yake yote, kaokoke. Wanaokoka. Shetani hana nguvu hata kidogo. Sema vita. Na ndio unaona ukiamua kufunga na kuomba, lazima shetani afanye kitu kinaitwa counter attacks. The counter attacks inamaanisha lazima shetani arudi kwako, attack watoto wako, attack biashara yako, attack your marriage, attack. Nimesema ni lazima kwa sababu umeingia kupigana na yeye, uko kwenye vita na yeye, lazima afanye counter attacks, akuattack na wewe, ndio akuambie hautuwezi, hauna nguvu. Kwa nini una fast na kwako kumefungwa? Praise the name of the Lord. Msichana wa kazi umeajiri, mara moja anakuambia saa ile tu umeanza fasting siku ya kwanza, ya pili, ukifika ya tatu au umeanza fasting siku hiyo, msichana amekwambia nimeitwa kwetu emergency na ninaenda. Unamwambia siuache manguo, nitabeba. Kumbe ndani yake hatarudi. Unaweza kusema mimi nikianza fasting mambo hii inafanyika. It is not because shetani Mungu anakuchukia, ni kwa sababu uko kwenye vita. Lakini ukweli ni kwamba vita sio vyetu, vita vina mwenyewe. The battle belongs to God. Tusimame sisi wote tuombe.